Kutoka Julius Mix. Kama ilivyo desturi na kawaida, tunawaletea habari juu ya Syria ama juu ya anguko la Bashar al-Assad. Assad ametimuliwa ama twaweza kusema al-Assad amefurushwa ama kukimbizwa kutoka katika nchi yake ambayo amekaa takriban miaka 23 kwenda 24. Bashar al-Assad amedumu katika nchi hiyo kwa zaidi ya miaka 23 baada ya baba yake mzazi kufariki akiwa anaongoza nchi hiyo, ambapo Assad aliyekuwa daktari aliweza kurudishwa katika nchi yake na kuweza kurithi ama kurithi kiti hicho cha urais kutoka kwa baba yake. Assad ambaye alikuwa hajatimiza miaka 40 kama ilivyokuwa kitaka katiba ya nchi hiyo kwamba rais anatakiwa awe zaidi ya miaka 40. Bunge liliamua kubadilisha kwa dharura katiba hiyo na kumpa madaraka al-Assad, ambapo walianza kutawala nchi hiyo tangu miaka ya 2000, mwishoni mwa 2000, na kunako miaka ya 2011 wananchi wa nchi hiyo waliamua kuingia mtaani kupingana na utawala wake baada ya kuwa utawala wa kimabavu, na hiyo ilitokana hasa baada ya Urusi pamoja na Irani kuingia katika nchi hiyo, yani kuwa na ushirikiano mkubwa na Assad, ambapo ndipo ilipoanza vita ya wenyewe kwa wenyewe baada ya Assad kuwa mkali na aliweza kupiga raia na kuwaua raia wengi, huku ikisemekana kwamba alitumia silaha zenye sumu kali. Hivyo kila aliyekuwa anaandamana Assad alimuita kwamba ni mwasi, ambapo Assad aliendelea na hali hiyo katika kwa mgumu kuachia madaraka pale raia walipokuwa wakiandamana na kudai kwamba hawahitaji yeye tena aongoze nchi hiyo, lakini alitumia majeshi na nguvu kubwa kuweza kuwazimisha raia hao, na hapo ndipo ikazuka vita ya wenyewe kwa wenyewe. Na baada ya hapo tena maisha yaliendelea, raia wengine wakakimbia nchi kutokana na uongozi wa Al-Assad ambao ulikuwa ukiambatana na mabavu. Assad aliendelea kuongoza nchi hiyo huku akiwa mkali, yaani ni mtu ambaye alikuwa akifata sheria zake na mambo yake mwenyewe, jinsi alivyokuwa anataka ndivyo ambavyo alitaka raia waende. Lakini wengi hawakukubaliana na utawala wake, pamoja na kwamba watu wengine walitoroka nchi kutokana na utawala wake, hasa wale ambao walikuwa wakiongoza vuguvugu la mapinduzi na maandamano katika nchi hiyo, kwa sababu ilikuwa sasa ni vita kati yao na wale ambao waliokuwa wanaharakati pamoja na wote ambao walikuwa wakishinikiza maandamano pamoja na namna yoyote ya kuweza kupindua serikali yake. Hivyo wengi walikimbia na kuiacha nchi, na hali hiyo iliendelea huku makundi mbalimbali yakitokea na kutawanyika, hasa lilipotokea kundi la waasi lilikuwa likiitwa ISIS, yani Islamic State, ambao pia walitaka kuleta shida katika utawala wa Assad, lakini Assad kwa kushirikiana na mataifa ya magharibi pamoja na Ulaya, kundi hilo lilitambulikana kama kundi la waasi ambalo ni kundi la kigaidi, kitu ambacho mataifa yote duniani yalipigana nacho kikundi hicho na hata kuweza kusambaratishwa. Na nchi nyingi za Ulaya ziliweza kupambana na magaidi hawa ambao waliitwa magaidi na kuweza kuzimishwa, ndipo Assad akawa ametulia kwa muda tena. Wakati huo huo, kundi la Wakurdi ambalo liko kule nchini Syria lilijitokeza tena ili kupambana na Assad, lakini mambo yalikuwa magumu, hasa pale Iran na Urusi walivyosimama kidete kumtetea Assad hadi kuweza kufanikisha kulisukuma nyuma kundi hilo ambalo lilienda kukaa katika mipaka ya nchi hiyo na Uturuki. Lakini baadaye tena mambo yakazidi kubadilika lilivyokuja kundi la HTS, Hayat Tahrir Sham, ambalo pia lilionekana kuzidiwa.
Baada ya mashambulizi ya Urusi pamoja na Iran, walirudi nyuma kidogo, ambapo kipindi hiki sasa wakati Israeli ikiendelea na vita kule Palestina, maeneo ya Lebanon, mambo yalibadilika kwa sababu hapo awali pia Syria ilikuwa inasaidiwa na kundi la Hezbollah ambalo linalofadhiliwa na Iran, kwa kuwa Irani alikuwa akisaidia Syria kupitia kundi lake la Hezbollah. Wakati huu Hezbollah wakipambana sasa na Israeli, mambo yalibadilika, ambapo kundi la Hayat Tahrir waliweza kupanga sasa mashambulizi yao ili kwenda kupambana na serikali ya Syria. Na kweli baada ya Israeli na Hezbollah kusitisha mapigano, kundi hili lilitoka kwa haraka kupambana na Syria, kwa sababu inaonekana kabisa kwamba baada ya siku moja kutangaza Israel na Hezbollah kusitisha mapambano, ndipo kundi hili la HTS walipoanzisha mapigano. Na hii ni kutokana na kwamba Hezbollah ambao walikuwa wameelekeza nguvu zao kule Lebanon walikuwa bado hawajajipanga kurudi sasa upande wa kuisaidia Syria, na ndipo waasi hawa walipofanikiwa kuweza kuteka mji wa Aleppo. Lakini maswali pia wanajiuliza watu, majeshi ya nchi hiyo yaliwezaje kuacha ama kuondoka katika miji hiyo pasipo kuweka upinzani mkubwa wa kivita? Watu wengi wanahisi kwamba hata majeshi ya nchi hiyo yalishaichoka serikali ya utawala huo, kwa sababu kuna wakati ambapo hata wanajeshi wenyewe walikuwa wamekosa maslahi ya kutosha katika serikali hiyo. Yaani serikali hii ya kibabe ya Assad ilikuwa kuna wakati hadi wanajeshi walikuwa hawapelekwi katika mazingira yale ambayo wanastahili, na ndivyo ilivyoonekana kwamba wanajeshi hawa pia wamemchoka Assad, na ndio maana wakaamua kuondoka katika miji hiyo na kuiacha miji mitupu. Hali iliendelea hivyo mpaka mji hadi mji hadi kufika Damascus, ambapo ndipo kitovu cha nchi hiyo, sehemu ambapo Assad anaishi, ikulu yake ni nchi ndipo ilipo. Inaulizwa, watu wanahoji, vipi kuhusu kundi kubwa la wanajeshi ambalo ni kikosi maalum cha Al-Assad ambacho kilikuwa kikiongozwa na kaka yake? Vipi wanajeshi hao walikwenda wapi? Wanajeshi ambao inasemekana ni wengi sana katika kundi hilo ama katika kikosi hicho, lakini hawakuonekana. Wanajeshi walikwenda wapi? Vifaa vilienda wapi? Ndivyo wanavyohoji. Na msaada ambao alikuwa anaotegemea wa Urusi na Iran umekuwa haufui dafu, kwa sababu wakati huo huo Iran ilikuwa katika mzozo na Israeli, na huku Urusi ikiwa katika vita na Ukraine. Mambo yakamwendea kombo. Hatimaye Assad amekimbia nchi yake, ameiacha Damascus. Habari zinasema kwamba amekimbilia Urusi, lakini si habari rasmi. Tutaendelea kufuatilia na kukuletea habari mara kwa mara juu ya utawala wa ulioangushwa wa Bashar al-Assad, na ni wapi amekimbilia na anasemaje, ama ni nini kinaendelea na ni nini kitakachoendelea sasa juu ya Syria, na ni nani atakayekuwa kiongozi, yani atakayekuwa kiongozi wa wakati huu katika mambo yanavyoendelea. Na raia waliokuwa wamekimbilia katika nchi za jirani ni sasa wanarejea katika nchi yao, na wale wote ambao walikimbia katika utawala wa Assad kutokana na mabavu yake sasa wametangaza kurudi katika nchi yao. Hii ni Julius Mix kama kawaida. Wewe ambao hujasubscribe, subscribe, like, share na kucomment ili tuweze kupeana nguvu na kuwa pamoja kila wakati.